Tunaomba hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, na inatangazwa na watu wabaya kwenye nchi yetu kwamba kutakuwa na maandamano. Sisi kama machifu, hayo maandamano hatuyataki wala hata kuyaona. Hakuna sababu ya kuandamana. Sisi Watanzania tuandamane, kuna nini? Haya maandamano yanaleta balaa, na hao watu wanataka kuendesha kufanya maandamano ya nini? Nchi yetu iko huru, nchi yetu iko salama. Leo hii tunafanya maandamano ni yale yale yaliyokuja ya tarehe 29 mwezi wa 10. Hayo mambo yalifanya namna gani? Alafu leo tena wanataka wafanye maandamano. Kama sisi ni machifu mkoa wa Mbeya, tunalani hayo maandamano, hayana maana yoyote. Nchi yetu hii ina amani. Sisi machifu hatutaki wala hata kusikia hata kuwaona hao watakaoandamana. Kuna nini? Walisababisha watu hii tarehe 29 watu walikufa, watu waliumia, mpaka leo watu wako hospitalini. Leo wameanza watu wale wanasema tena nataka kuandamana. Tunaomba na Mungu yupo, na Mungu yupo, tunamuomba hayo maandamano yasionekane tena wala tusione. Sisi katika nchi yetu Tanzania hatujazoea vita wala kusukumana, hatujazoeana hata kutukanana matusi. Wako watu hata kwenye maandamano, kwenye mikutano ni matusi. Hao watu ni Watanzania, ni watu wa wapi? Hatutaki kuja kuona machifu. Sisi tumekataa, na wakitaka laana wataipata laana. Machifu tutatoa laana, watapata laana. Kitu gani kinachofanya? Wao wanahangaika na watu wa nje, wanatumwa wao, wanapata hela kule, wanakuja kuchafua nchi yetu huko. Imeeleweka. Kumbe wao wanafanya ni kazi. Sasa wanaumiza watoto wetu, wanakwenda kwenye maandamano, wao wanapata hela, wanawatumia watoto wetu, wanakufa, wanaumia. Hiyo hao ni Watanzania gani hao? Hao ni Watanzania. Bora waondoke nchi hii. Kama naona sasa nchi haiwafai, waondoke wao. Sio kuja kuumizana, sio kuja kuumizana. Machifu tumekataa mkoa wa Mbeya.
Nazungumza kwa jina la Mwangobe. Kama kuna watoto, kuna vijana wa kabila la Wasafwa ama kabila lingine lolote ambalo limekuja kwenye maeneo ya mkoa wetu wa Mbeya, wanataka kuanzisha hilo, wao wenyewe wajipeleke polisi, waende wakatoe taarifa wanataka kufanya maandamano yanayohusu nini, watawasikiliza. Lakini kama kuna watoto ambao hawawezi kusikia, hii laana wataibeba, wataibeba. Sisi hatuna mchezo kwenye haya ambayo tunayaongea. Sisi tuko pamoja na serikali kwa sababu moja ya kazi yetu ni kuimarisha amani, ni kuimarisha tamaduni zetu. Sasa hao wanaharibu utamaduni wetu. Hauko hivyo. Hatuna watoto ambao hawawasikilizi wazee wao. Huyo lazima sio mtoto wa kabila letu. Kabila letu sisi vijana wetu wanautii. Kwa maneno haya ambayo tumeongea machifu wao, sidhani kuna mtoto yoyote atainuka ataenda barabarani. Kama huyo mtoto atainuka kwenda barabarani, maana yake ni mvuta bangi, sio mtoto mwenye akili timamu. Mwenye akili timamu hawezi kabisa kabisa. Tunawajua watoto walioko kwenye kanda zetu hizi, labda hao wawe wametoka mikoa mingine, hawajui mila na tamaduni za kwetu. Kwa hiyo tunaomba, tunaliomba, mimi ninayezungumza naomba maneno haya ambayo nayasema, najua maeneo ambayo wanayapoint yanayotusumbua siku zote ni maeneo ambayo yana watu wengi ya mijini, alafu wanachoma matairi kwenye lami. Lami mpaka sasa hivi zimechimbika, hawarudi kuja kutengeneza. Sasa wana nia nzuri hawa. Hawa wana nia ya kuharibu uchumi wa Tanzania na amani ya Tanzania. Kiukweli hatuwezi kupendezewa nalo. Tafadhali, tukija kusikia kijana yoyote anafanya hilo, huyo atakuwa ni halali yetu sisi wa kabila la Wasafwa, manake ameshavuruga mila na tamaduni za Kisafwa. Lakini kama wametuelewa, waanze kuacha kuanzia leo.
Na hii taarifa tumeianzisha hapa leo, lakini tunaendelea nayo. Bado tutaweka mikutano yetu ili jamii nyingine ielewe.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.